Unajionaje na hali vipi? Presha inashuka ama inapanda? Tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao ni saa 11 kamili za jioni. Filimbi itapulizwa huku waamuzi sita ambao watakuwa moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwenye mchezo huo, ili pia kuepusha ama kuepukana na makando kando, msemo wa Nugas ambavyo amekuwa akisema hivyo. Kwa hiyo waamuzi sita pia unafahamu watakuwepo kuweza kuchezesha mchezo huo ama watakuwa makini kwa ajili ya kuweza kuona mchezo huo utakwendaje. Sasa tukiwa tunaendelea kuweza kuhesabu masaa ya weze kuweza kusogea, tufanye tathmini ya vikosi vya pande zote mbili, kwa maana ya kikosi cha Yanga lakini pia kwa kikosi cha Simba, mambo yakoje ama jinsi ambavyo mambo yatakwenda, ni kina nani ambao wanaenda kuweza kutumika leo ama wanaenda kwenda kuanza, tukiangalia pia na kikosi kilichopita ama mchezo uliopita, mambo yatakuwaje kwa leo. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengi tu ambao watakuwa wanafikiwa kuweza kufanikiwa na kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, jiunge kwa ku subscribe. Big up sana kwa wewe ambaye tayari ulishakwisha kufanya hivyo na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Big up kwa Victor Josephat, lakini pia big up kwa Jaribu Juma, big up kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV. Sasa tukitazama kwa tathmini kwanza kwa timu zote mbili, kwa maana ya timu ya Yanga lakini pia kwa upande wa timu ya Simba, kwa jinsi ambavyo tumetazama kwenye michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa, huku baadhi ya nyota wanatajwa kukosekana, lakini wengine wanatajwa kwamba watakuwepo. Kwa upande wa Yanga, Bernard Morrison ambaye atacheza dabi yake ya pili, na unakumbuka dabi ya kwanza yeye ndiye ambaye alipeleka kilio kwa upande wa Simba, aliyefunga bao la ushindi ama bao ambalo liliweza kuwapa alama tatu muhimu Yanga. Anatajwa kuwepo miongoni mwa wachezaji ambao wataunda kikosi hicho kwa siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine anatajwa kuwepo kwenye hatihati Haruna Niyonzima ya kuwepo ama kutokuwepo kwenye mchezo huo. Niyonzima anatajwa kwa sababu gani? Anahusishwa sana na dabi pia kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza amezichezea timu zote mbili, kwa maana ya amechezea Yanga lakini amechezea Simba na amecheza hizi dabi. Kwa hiyo anafahamu jinsi ambavyo dabi ilivyo ama jinsi ambavyo dabi inakuwa siku zote. Kwa hiyo ndio maana pia anazungumziwa ama anatajwa kwamba kama atakosekana basi Yanga wanaona kama kuna kitu ambacho kitapungua hivi kwenye kikosi chao, lakini kama atakuwepo wana imani kubwa kwamba mambo yatenda vizuri. Lakini Kevin Patrick Yondani Cotton Juice ni mmoja pia ya nyota ambao pia yeye anafahamu vizuri kuhusiana na dabi. Kwa hiyo ni wachezaji hao ambao wanaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kwa upande wa Yanga kwenye mchezo wa siku ya leo, kwa sababu ya kuweza kufahamu timu zote, na ukiangalia pia Kevin Patrick Yondani Cotton ni mchezaji ambaye pia amecheza timu zote mbili, kwa hiyo anafahamu umuhimu wa dabi na anajua kitu gani anatakiwa kuweza kukifanya anavyokuwa uwanjani. Kwa hiyo ni mtu wa kazi pia, anatazamwa ama anaangaliwa yeye kwa uzoefu wa kucheza kwenye michezo hii mara nyingi zaidi. Na Yanga leo ni do or die, yani kufa ama kupona, matokeo yaende Jangwani ili waweze kusonga kwenda hatua ya fainali na waweze kupata tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa, na tiketi hiyo wanatakiwa kwenda kushinda hatua ya fainali ya michuano hii. Na tukitazama kikosi kilichopita, Faruku Shikalo alianzia golini. Sijui leo kocha ataamua kufanya kitu gani, lakini tulimwona Deus Kaseke akianza kwenye mchezo uliopita, Adeyuni Salehe, Juma Makapu kwa maana ya Saidi, lakini Kevin Patrick Yondani.
Abdulaziz Makame Bui, Ditram Nchimbi, Faisali Saalum, Feitoto David Molinga, Falcao Mwili, Jumba Ndama, Bernard Morrison, BM3 pamoja na Eric Kabamba ambaye aliwasurprise sana mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho aliweza kukionyesha. Metacha alikuwa kwenye wachezaji wa akiba, yeye pamoja na Paul Godfrey Boxer, Ali Mtoni Sonso, Rafael Daudi Loti, Lamine Moro Varane, Yipe Man pamoja na PS Machine, namzungumzia Patrick Siboma. Na hicho ni kile kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Kagera Sugar. Leo kocha Luki Eymael ataingia na staili gani ama ataingia na kikosi cha aina gani? Pia inaweza kuwa surprise kwa kikosi ambacho anaweza kuweza kuanza nacho kocha Luki Eymael, kwa sababu pia ya umuhimu wa mchezo wenyewe wa siku ya leo. Kwa hiyo nimewataja wachezaji ambao wanatazamwa kwa umuhimu mkubwa zaidi. Kwa upande wa Simba, tukitazama kwanza, taarifa ni kwamba Simba wenyewe watamkosa beki wao upande wa kulia Shomari Kapombe ambaye msimu huu amekamua vizuri sana ama amekuwa na msimu bora zaidi na aliumia kwenye mchezo dhidi yao na Azam. Kwa hiyo anatajwa kwamba Shomari Kapombe atakosekana. Anatazama hapa taarifa kuhusiana na Shomari Kapombe ambaye anatajwa kukosekana kwenye mchezo wa siku ya leo kutokana na majeruhi ya aliyoweza kuweza kuyapata. Ndiyo atakosekana na klabu hiyo ambayo inacheza leo dhidi ya Yanga, na huenda pia Kapombe kakaa mpaka msimu utakapomalizika. Sasa kwa upande wa Simba iko hivyo, lakini tukitazama kwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wanaweza kuweza kuamua mchezo wa siku ya leo, wako wachezaji wengi. Kuna mtu kama Clatous Chota Chama ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa msimu huu, kwa maana ya kiwango ambacho ameweza kuweza kukionyesha. Lakini pia anatajwa Luis Miquissone, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye baada ya kusajiliwa na Simba tumeweza kuona kile ambacho amekionyesha, imekuwa ni kama surprise ama ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana Luis Jose Miquissone kwenye michezo yote ambayo ameicheza akiwa na kikosi cha Yanga. Lakini John Raphael Bocco ambaye pia kwa msimu huu ukitazama consistency yake amekuwa kwenye kiwango bora sana ama amekuwa kwenye momentum na jinsi ambavyo ameisaidia Simba kwenye kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yao yote ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wanatazamwa hao kwamba huenda wakawa ndo wachezaji ambao wanaweza kuweza kuamua matokeo ya mchezo siku ya leo. Tukikitazama kikosi cha Simba ama tukiangalia jinsi ambavyo Simba Luki kwa upande wa Sven Vandenbroeck ambaye amekuwa akifanya mabadiliko ya kikosi chake, yeye anasema kwamba ama Simba wao wanasema kwamba wana kikosi kipana. Kwa hiyo kikosi chao huwa kinaweza kuweza kubadilika ama kocha ana uwezo wa kuweza kupanga kikosi kwa jinsi ambavyo yeye ataona kina nani anawahitaji. Aishi Salum Manula anatajwa kuweza kuanza ama uhakika wake wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza ni mkubwa zaidi kwa upande wa makipa, lakini kwa upande wa mabeki leo Shomari Kapombe atakosekana, kwa hiyo huenda nafasi yake akacheza Shamte, ama kama si hivyo huenda kuna mtu mwingine akaweza kupata nafasi kwenye sehemu hiyo. Lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior anatarajiwa kuunda kikosi cha leo, lakini pia tumtazamie kumwona Erasto Edward Nyoni pamoja na Sigi Pasco wao wakikamilisha kwenye back line. Lakini kwa upande wa viungo pale katikati, dimba la katikati holding, Jonas Gerard Mkude yuko fiti, lakini pia Kwa upande huo Clatous Chota Chama kwa upande wa viungo, pamoja na Francis Nyambura Kahata ambao huenda wakawa wako fiti, lakini John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Louis Jose Miquissone, pia tarajie huenda kama kocha ataona kwamba wana umuhimu wa kuweza kuanza kwenye mchezo siku ya leo, basi tarajie kwamba kikosi kitakuwa cha namna hiyo. Kwa kutazama tu michezo ambayo Simba wameicheza na jinsi ambavyo kocha amekuwa akifanya mabadiliko ya kikosi mara nyingi ama kwenye michezo tofauti tofauti, tarajie mchezo wa aina gani siku ya leo kwa timu hizi. Kumbuka ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 19-20. Ni mchezo wa nusu fainali, Simba dhidi ya Young Africans ama Yanga, leo tarehe 12 11 jioni, uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki 30,000 tu ambao wataruhusiwa kuweza kuingia kwenye mchezo huo, huku viingilio vikiwa ni 30,000 kwa VIP A, lakini VIP B itakuwa ni shilingi 25,000, huku VIP C itakuwa ni shilingi 20,000, halafu mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000 tu. Ndugu yangu, utashuhudia mchezo huu. Kumbuka mashabiki 30,000 ndio ambao wataingia kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba tiketi zimefika idadi ya mashabiki ambao wanatakiwa, basi unatakiwa uondoke eneo la tukio. Kama ulikuwa umeshafika katika vituo ambavyo vilitajwa vya kuweza kujipatia tiketi, basi wewe elekea zako tu nyumbani, halafu nikukaribishe uweze kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu tutakuwa moja kwa moja ama matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo kabla ya mchezo haujaanza, lakini na mchezo utakavyokuwa umeanza, tutakuwa sambamba na wewe. Nikukumbushe, ili kuendelea kuwa pamoja na sisi, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Simba Yanga, nani ataibuka mbabe? Yaandike pia maoni yako.
Wape salamu.